Dakika 27 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. This is Maisha Asubuhi. Tunazama kwenye bunge la maisha in a few. Tayari Mheshimiwa Kimani Ngunjiri ashafika ndani ya studio zetu, former member of parliament wa eneo bunge la Bahati, na bila shaka tutakuwa tunajadili mengi tu. Anakuwa ananong'onezea, by the way, main man alikuwa anatunong'onezea hapa ya kwamba he has a new party out.
Ndio. Ndio.
Yes.
Watu wameanza kujipanga na 2027.
Naona vyama vimekuja, vyama vinakuja kwa kasi.
Vyama sana tena, ndugu yangu. Anyway, lakini kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, tufungue kwenye ule upande mwingine.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, always a pleasure kuwa naye Mheshimiwa Kimani Ngunjiri all the way. Anajua na drive all the way kutoka Nakuru kuja Nairobi kila wakati ambapo tunamuinvite.
Hiyo ni distance hiyo.
Yeah.
Naona ndugu yangu amekuwa na huzuni sana kusikia hiyo.
Lakini inaonyesha bado nguvu unazo kutoka Nakuru hadi sio rahisi bwana.
Na unajua mwenye kuinda kama hujakamata, basi lazima utembee.
Ndio.
Kabisa. Kweli.
Shasema.
Karibu sana Mheshimiwa Kimani Ngunjiri.
Asante sana.
Na nafikiri tutaanza na najua kwamba umeniambia there's a new party. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la chama, lakini kumekuwa na conversation ambayo imeendelea recently kuhusiana na nafasi ya AUC.
Yes.
We had a candidate there, Raila Odinga.
Yeah.
Sadly tulipoteza.
Yes.
Maoni yako gani kuhusiana na haya ambayo yalifanyika kule Addis Ababa nchini Ethiopia?
Ya kwanza nikitaka Wanakenya wajue, wakati wote kuna content kama hiyo ya mashindano, lazima kuna mshindi na mwenye kushindwa.
Na mshindwa.
Kwa hiyo ni jambo la maana kwa sisi wote kuelewa.
Ndio.
Tusichukue sana kama tumepoteza, lakini tuweze kujua ija ikawa apate ama asipate, na ijitokea hakupata, na alijaribu mahali alifika, alijaribu sana.
Okay. Yeah. Very true.
Na pia rais alijaribu sana kumsukuma na kumuinua, alifanya kampeni kubwa sana. Na unajua hiyo kampeni naye ina mambo yake nyeti mengi. Ukiendelea kwa kuangalia kuna mambo ya Uislamu sana iko ndani yake na mipangilio mingi tofauti, lakini yalifanyika.
Yeah.
Lakini yangu pengine kitu niliona tu ambaye haikunipendeza ni tabia wana Kenya.
Yeah. Tabia gani hiyo?
Tabia gani hiyo jamaa?
Sasa sisi naenda huko karibu watu 100 na kitu tunaenda kuimba huko nyimbo na nini, you know, we must be
Yeah.
Tabia ya Wakenya ama tabia ya viongozi?
Ya viongozi, yeah.
tabia wana Kenya.
Ni viongozi wa Kenya.
Ni viongozi walioenda wa
Mimi
Na
Kenya.
najua lazima nyinyi, mimi najua lazima,
probably Rio ni kwa sababu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri hayuko bunge, lakini angekuwa bunge probably tungemwona Ethiopia pia.
Ndio. Pia ungeenda ama ungeenda baba?
Najua inafika pahali pengine mnajitenga nyinyi wenyewe, lakini niwaambie hawa wanasiasa, nakubali ni wanasiasa, lakini ukiona mwanasiasa wa kwako, chukua kioo ujiangalie, utajiona ndani, kwa sababu wewe ndio ulimchagua.
Alright. Yes. Yes. Yeah. Very true. Maanake wewe ndio ulimchagua.
Ndio.
Unaona, wewe ndio ulimchagua.
Yeah.
Ndio.
Very true.
Kuna mzee mmoja mchungaji, kanisa iliharibika ikachufuka sana, ikawa na shida, wazee wa mama, kanisa likakuwa liko na shida.
Yeah.
Basi akatengeneza geneza na akaipeleka kwa kanisa na akafanya maombi, akaambia watu tukuje tuone ni nani yako kwa hii geneza. Watu wote wakashangaa, hawajasikia matangazo, hawajasikia nini, geneza ni nani huyu ametuacha?
Ndio.
Kumbe kwa hiyo geneza aliweka kioo.
Okay.
So kila mtu akikuja kupitia hapo anaangalia, ukiona kioo itafanya unajiona.
Anajiona.
Yeah.
Kila mmoja anajiona.
Yeah.
Ndio.
Wote wakitoka hapo wanaona pengine within the God on something, pengine what is this? Mtu anaenda, wakanyamaza wote. Hata mchungaji akakuja akapitia hapo. Sasa akarudi akauliza, hii mtu amekufa kwa hii ni nini nani? Wote kila mtu anasema mimi nilijiona mimi mwenyewe, sikuona huyo mtu.
Okay.
Kila mtu kaambia, sasa nataka kuwapa mfano, hii kanisa imeharibika kwa sababu ya nyinyi nyote.
Ndio.
Kama ulijiona kwa hiyo geneza, sisi wote, hata mimi niko kwa hiyo geneza, tumeharibu hii kanisa.
Yeah.
Hiyo mmejiona hapo ni sisi tumeharibu hii kanisa. Tuko kwa kanisa sisi wo.
Ndio.
It's the same thing.
Wote.
The end of the day mnakaa mnachambulia wanasiasa, lakini ukiangalia mzuri it reflects you, kwa sababu wewe ndio uliyemchagua. Na itakuja sasa wananchi hawa wenyewe. Let me tell you one thing.
Yes.
If this country want to be changed, it will not be changed by anybody else.
All right.
The voters.
Kweli.
It is the voters. Kwa sababu voters uchague leo, ikitangazwa wanasema ai, nani alichagua huyu? Mimi sikumchagua.
Okay.
You know, we must be sincere, elect the people you know. Who are these people?
Sasa kama kwako kutatoka mtu, mimi nitaweza toka hapa nikuje kwako kusimama?
Hapana.
Ni mtu ambaye amezaliwa hapo, amelelewa hapo, amesomea hapo, mnajua tabia yake. Lakini ikifika siku ya siasa, yule yuko mjumbe, mnasema huyu hatumutaki. Unaulizwa unataka nani? Mtu mwingine yoyote. Nani naitwa mtu mwingine yoyote? Hakuna.
Hakuna mtu mwingine yoyote.
Sasa mkora anakuja basi, wewe yani unapiga huyu, ukichagua huyu bila kujua unachagua huyu.
Kwa nini?
Kwa sababu unapiga huyu na hujui unachagua huyu kwa nini. So hiyo mambo ifanyika na iko, lakini tutulie, there's next time. Na ingekuwa mzuri baba angepata apumzike kwa sababu amepigania nchi pia sana.
Na rafiki yako alimfanyia campaign sana, rafiki yako Rais Dr. William Ruto.
Ah, sana, alifanya kampeni kubwa sana. Lakini unajua kuna mpango ya mtu na kuna mpango ya Mungu. Let's accept what went, ilikuwa mpango ya Mungu.
Kweli, kweli, kweli.
All right.
What we need to ask ourselves now, kitu ikifanyika, hata yako nikufundishe leo, ikifanyika mzuri ama mbaya, kwanza mbaya, uliza Mwenyezi Mungu, what can I learn from this and what can I do kwa sababu ya hii, na utapata answer. Lakini sasa sisi tunaendelea kujifanyia bado tunajua na tulianguka imefanyika, what is the way forward or what is next ya muhimu.
Unasimama wapi, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, katika vita ambavyo vinaendelea kati ya rafiki yako again, former deputy president Rigathi Gachagua, na nafikiri umemwona akizunguka akisema mengi sana kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika hii serikali ya Daktari William Ruto, na rais mwenyewe pia na yeye anasema kwamba we are delivering on our side. Where do you sit? Where do you stand, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri?
Well, kustand, I don't understand. You say whether I'm supporting the president or whether I'm supporting Gachagua. I don't know what you mean.
Who are you supporting between the two? Kwa sababu wewe ni mtu wa mlima. Yeah.
Yeah, useme mimi ni mtu wa mlima. Lakini usisahau
Mlima wenye uliguzwa.
Uliguzwa, lakini unajua mimi natoka Rift Valley. Mimi ni mtu nimezaliwa Banita. Those years na miaka hiyo niko naye yote nimezaliwa hapo. Although wanaita ati milima ni 10 constituency ya milima. Lakini sio hasa. Kwa sababu Nakuru tuko kabila zote. Ukitaka kuona nyuso zote za 45 ni Afrika, ni Kenya yetu.
Tukuje Nakuru.
Tukuje Nakuru utakuta watu wa Mijikenda.
Kwa Governor Susan Kihika. Alirudi by the way governor wako.
Wewe unataka kudunga mimba pahali una
Labda nikiongezea kwa labda labda ni mshapu by the way.
Huyu jamaa
Ni tabia zake.
Ameenda kudunga
Si ati hatumjui, yuko hivyo. Ah, mheshimiwa, labda nikiuliza Tafadhali mheshimiwa, ni utajibu ama inakuwa vipi?
Asiruke hiyo Rio.
Maanake pia sisi tunataka kujua inakuwa namna gani.
Tunataka kujua by the way.
Vile ningesema, unajua mimi nimefanya kazi na Moi more than 15 years nikiwa chairman wa KANU District, nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru, nimefanya na huyu Ruto. Sasa sio ni marais wanne. Sasa mimi nimeamua labda niwe mjinga sana kama nimefanya na marais wanne na bado niendelee kujikokota nikiwa hapo nyuma, kujikokota, kujikokota. Ndio nimesema hii siasa nimeangalia sio siasa hasa. Wakati Uhuru alikuwa anasimama aliincite si sana tupige Raila Odinga. Tuambie ni mwenda azimu, ni mugoroki, ni nini. Sasa sisi tukakuwa sycophant tukafanya hiyo. Baada ya yeye kupata wakiwa na Ruto. Tena yeye wakaanza vita na Ruto hao wenyewe kupigana. Sisi tukashindwa. Unatuambia tena tupigane na Ruto. Kwa sababu gani? Na alitusaidia. So ikawa jambo nyeti. Ruto naye alipoanza kufanya kampeni yake akatuambia tupigane na nani? Na Uhuru Muigai Kenyatta. Tukapigana hiyo vita, ikafika pahali ifanya nini? Tena sasa waingie na Gachagua tena tuingie vita kama watoto, nyinyi mtafanya hiyo. Lakini mimi sifanyi hiyo. Mimi nimekomaa kisiasa and that's why I'm looking for a party. Ile tutaingia. Yawezekana tuingie kwa chama ambayo itaweza kuwa na mambo ya amani. Eh? Na yawezekana pengine iwe kuna chama naitwa Future Party. Yawezekana pengine we are researching where we should be. Na mimi naona pengine mwelekeo wangu utakuwa huo, ili nikuwe katikati, nifundishe wa vijana Gen Z wale tuko nao na watu wengine. Siasa sio matusi. Siasa ni kuzungumuza na kuchallenge issues kama ziko na makosa. Lakini sitaki kuemea pande yoyote ili niweze kuwa ati mimi napigana na mimi naenda kuretire sasa.
Lazima uache nafasi, upeane nafasi.
Unaenda kuretire?
Labda tukiangalia katika hilo swala moja umeongelea kuhusu bwana hizi serikali ambazo umefanyia kazi.
Hivi karibuni tumesikia kwamba kuna tetesi ya kwamba Bwana Raila Amolo Odinga nafasi ya waziri mkuu pale, na unakaa chini unaangalia, wazungu wanasema history predicts the future. Awali tulisikia kwamba baba akijiunga na serikali fulani maswala hayaendi sawa. Wakati wa kampeni pia ilisemekana kwamba fika kabisa sisi hatuwezi tukafanya kazi na Raila Amolo Odinga. Sasa hii inasemekana kwamba wanakaa meza moja. Kwa maoni yako, je, unadhani huu muungano ambao sasa tunaona kwamba kuna muungano baina ya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto yatazaa matunda ama itakuwa ni ile ile cycle moja tu ya kwamba tukiingia pamoja tunaharibu, na vile mambo sasa yanavyokaa katika taifa letu la Kenya? Je, huu muungano ambao umekutana wa Raila Amolo Odinga na bwana William Samoei Ruto, je, unaona kwamba yatazaa matunda hivi mbeleni?
Unajua kitu ya muhimu ya mimi na wewe tujiulize, imekuweko mbeleni. So ni tujiulize imekuwa ikisaidia ama ikuwa ikisaidia, kwa sababu kwa nchi there are two things. Muungano wa kisiasa utakuweko sasa, haiwezekani mtu ambaye alienda na chama moja na akatoboa miaka yake ya kisiasa ni wawili. Mzee Jomo Kenyatta alienda na KANU mpaka akamaliza. Moi alienda na KANU mpaka akamaliza, lakini kutoka hapo, ndugu yangu, hakuna chama moja itaweza kutengeneza serikali. It's not possible. Kwa sababu tumeenda kwa ukabila, tumeenda kwa region. Sasa hizo vitu na ni kutafuta njia ya kugawa. Unasikia ile siasa yake yote mbeleni ilikuwa anasema hii mkate haigawi kwa haki. Hii mkate iwekwe kwa meza ikatakatwa. Lakini pia yeye akiingia anakuwa na kisu pengine kali kuliko za wengine. Lazima akate tosti yake wapi? Tosti yake hapo. So kwanza tujiulize kitu ya muhimu. Muungano ambaye pengine utaweza sasa kufanya na kusaidia mzuri ni muungano ambaye ataweza kutupa amani kwanza. Kwa sababu amani, hata kama tuna shida lakini tuwe na amani. Tukiwa na amani mambo mengine yatakuja. Na tena ujue Raila Odinga ni expert.
Very true.
Hakuna wakati amechaguliwa rais. Lakini hakuna wakati hako ndani ya serikali. Serikali yote lazima akuweko wapi?
Nakwenda.
Huyo mtu si mchoraji?
Yeah, ni mchoraji.
Si ni mchoraji?
Yeah, very true.
Yes.
Very true.
Anaanguka na anarudi hiyo hiyo serikali anachora na anaingia wapi? Ndani. Now what we should try to see, si tukua kama wana Kenya. Amani. Hata kama kuna muungano. Ya pili, hiyo na ndio ingekuwa ya kwanza, corruption, my friend. Oh, corruption. Corruption iko juu zaidi. Sasa ukiangalia wakati huu, saa ingine kama sasa mimi nikitoka pande nakuja nikikuja hapa kwenyu, ukiona watu ambao wanaenda mguu wakienda kazi asubuhi kutoka saa 10, wanatembea mguu, unasikia huruma.
Wengi sana. There's so many people.
Na watarudi mguu. Na senti ambayo wanaenda kupata hakuna. Hakuna senti ya kutosha ile wanapata. Hata kulipa nyumba imekuwa ni shida. Kodi yetu imeenda juu zaidi. Na inaradia mwananchi yule wa chini yule nawazungumzia ambaye atakuja kupiga kura ako na shida ya kutosha. So lazima na yeye mwananchi huyo siku yake ni moja ya uwezo, siku ya kupiga kura. I think it is counted 3 minutes or 5 minutes kuandika kura yako na kuangusha.
Ndio done.
Think twice. Ukiandika kura yako na kuangusha kura yako, unaangushia nani? Kwa hivyo shida ziko. Sasa unasikia kama SHA, nasikia watu wanalia, iko shida kubwa. I don't know those machines what they are doing. And ile hata imefika pahali imeanza kusikia wananchi pia wamekataa kulipa. Kwa sababu wanasema wakilipa haifanyi nini? Kazi. Mambo nyeti kama haya ndio tunahitaji kuyazungumzia. Lakini sasa tumeanza kuweka mambo mengine ambayo haitusaidii. Tunangoja rais aende Western. Atukane ajibu Gachagua, atukane Gachagua mpaka mwisho. Oh, Gachagua naye anapata agenda. Na hiyo wiki nyingine naye tunangoja Gachagua ajibu.
Ajibu.
Gachagua anajibu mpaka mwisho. Sasa tumechukuliwa na hali hiyo juu ya hao wawili, vita ile iko hapo. Lakini hao watu ni wawili. Sisi wananchi ni ngapi? We are about 50 million. Why don't we think on ourselves how to change this country ama hii Kenya yetu kwa kuchaguana kwa njia ya amani na ya haki? Na tujue watu kwa sababu kila mtu ana bongo zake na fikira zake. Why don't you check these people, ujue wengine wale wako ni wezi. Na kitu ya kushangaza, ndugu yangu, niwaulize ni nini ilituingia Tunapigana na corruption.
Yes.
Lakini wale watu tunachagua ni wale wale wezi. Na unajua huyu ni mwizi, amefanya, aliiba, alifanya, na hawa hawa ndio tunawachagua. So when shall we fight with the corruption, my brother?
Hivi unadhani labda serikali yetu imetuvalia miwani za mbao? Maanake ukiangalia haya mambo ambayo naongelea jana on the Standard, Kenya's bold newspaper, kulikuwa inaongelea kwamba wanasema kwamba uchumi umeimarika, lakini bado hela hatuna. Leo asubuhi gazeti linasema broke cash circulation drops by 10 billion. Sasa ni sisi ndo hatuna hela, ni wao ndo wajue hatuna hela, ama ni vipi? Maanake wao wanasema uchumi umeimarika, lakini Wakenya wanasema bado hakuna hela mfukoni.
Sasa uchumi umeimarika. Uchumi ya mwananchi na kuisikia ni pesa mfukoni. Kama hakuna pesa mfukoni, sasa wewe uchumi itakuguza namna gani useme imekuwa safi? It's a problem. The taxation ile tunafanya hapa ya kodi, mambo ya housing today, nimesikia wafanyikazi, kwa sababu mimi sijaajiriwa, mimi ni survivor. I'm a hustler on the grassroots. Mimi nianza kuuza mboga ndania mpaka nimekuja kakuwa mjumbe, nikafika pahali nimefika.
Ndio.
Lakini ninauliza, unaisikia mfukoni? Ukiangalia wale watu wameajiriwa wote, nimekutana na wengi, hata kuna kijana moja mbunge ni wa Sirisia something, eh?
Ndio.
Kijana machupafu sana. Ule alitoa mpaka payslip yake.
Salasya.
Salasya.
Ndio.
Eh? Akatoa mpaka payslip yake, akaioneshana. So you see, uchumi hiyo yote ni kukatwa, inakatwa kodi. Inasemekana mtu yuko na payslip analipa 47% ya taxation ya kodi. Where does that money go? We need to fill it in the pocket.
In the pocket.
Alright.
I think I don't agree with you kwa sababu mimi nakubali kusikia wewe ndugu yangu nilikuja leo uniambia ndugu yangu tukimaliza hapa tutakununulia chai.
Tukunywe chai.
Tunaenda tunakunywa chai. Ni kusema kuna kitu mfukoni. Lakini sasa hata nikikuinamisha upside down, ndugu yangu,
Kama hakuna kitu, hakuna kitu tu.
Kama una.
Very true.
Una.
Dakika 44 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Ndani ya studio tuko naye former member of parliament wa eneo bunge la Bahati. He's a politician, he has a new party. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na hiyo party, lakini pia Mheshimiwa Kimani Ngunjiri having ya kwamba I'm putting in mind ya kwamba unatoka katika maeneo ya Nakuru. Your governor has been away. Alirudi Mheshimiwa Susan Kihika. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanauliza sana kuhusiana na governor wako.
Unaona huyu jamaa sasa, unaona pale shindano wataka kuchoma.
Ana lazima atoboe kibofu.
Unajua tukiwa vijana wadogo, mbwa ikizaa watoto wadogo, tulikuwa tunawapiganisha mdomo, tunapiganisha wanaumana wanapenda.
Kweli kabisa.
Sasa naona huyu jamaa hiyo mtindo wacha wacha. Ya, nilisikia alienda na akabarikiwa na mtoto akiwa huko. Hiyo ni hearsay kwa sababu mimi sijui kabisa, lakini nasikia ameenda na amepata mtoto. Lakini kuna maswali nyeti mengi. If you like your country, why do you go outside kupata mtoto kwa nje? Sasa ni kusema atakuwa citizen ya huku, pengine hata yeye ni citizen pengine ya wapi? Ya huku, we never know. Lakini dalili ya mvua ni Ni mawingu.
mawingu.
Ama anajipanga kwa virago. Pengine kwa sababu watoto wako hata wengine ni citizen, hata yeye anadua nini which is against the law to be the governor, lakini hiyo hatutaki kufuata sababu Kenya huenda namna hiyo, mambo namna hiyo. Sasa mi nasikia kama wewe nasikia na nasikia una haja sana kujua mambo haya nyeti yanaendeleaje from horse's mouth. Okay, mi ndio nilimuoza, lakini ukioza msichana sasa si mwenyewe anaenda naye. Sasa nitajua wakati wanazaa, wakati wazai, siwezi kujua, lakini kuna hiyo ako nje and the county is just going on kwa njia ile inaenda naye.
Uamuzi ni wake.
So we don't know exactly. Let's wait for the new baby. We shall usher the new baby in the county. Tujue, pengine kutakuwa na mandazi ama kutakuwa na kingine, hatujui. Tungojee, mambo ni ya mwenyewe. Yes.
Tungoje vile kutaenda tu.
Kule tutaenda na
Dakika 14 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Ndani ya studio zetu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, yeye ndo anasema alimuoza na alimshika mkono kabisa akaenda akampatia bwanake. Tunarudi kuzungumzia kuhusiana na The Future Party, tuvuke pamoja.
Kwa mpigo.
Najaribu kuondokea jambo hilo.
Lazima tuzungumzie kuhusiana na The Future Party.
Panapokunwa ndo panawasha.
Panawasha.
Ndio.
Nakubali, panapo moshi pana moto.
Pana moto.
Sasa niseme hivi, eh? Yeah, we are researching for the party which can bring people together. Na I'm one of the person ambaye tuna pursue kuweza kuwa na chama tofauti. Baada ya mimi kusema nimekaa na marais wanne, nimeona miaka yangu ninahubiri sana mambo ya amani. Kwanza Rift Valley, ninahubiri amani sana na hata kwa nchi mzima, kwa sababu amani najua ni ya muhimu sana. 2007 nilipoteza 14 relative, distant relative,
Kwa sababu ya post election violence.
kwa sababu yes, siasa ilikuwa siasa ya upuzi ambaye ilituletea shida.
Okay.
So I'm looking now to change, and I said when we are ushering a new year, nilisema siasa yangu nitabadilisha. Na ndio hiyo nimebadilisha sasa. Huwezi kunisikia pahali popote niko na siasa ya kufuata mtu kupiga huyu kwa sababu anapingana na huyu, wao wako juu, nikasema waende juu, acha mimi nikae wapi? Kwa sababu nyati wawili wakipigana nyasi ndio ifanya nini?
Zinaumia.
Ndio.
Zinaumia.
Yeah.
Kasema wacha nikae hapa chini mimi nifanye kazi yangu. Na kwa sababu very soon maybe I'll come to retire after maybe this election inakuja. What can I offer from the experience ya nimepata kwa siasa kwa hiyo marais wanne? I must make some changes ya kujaribu kuendesha na kufuata vijana kuambia this is future party. Na ninaona pengine hiyo ndio itakuwa mwelekeo kwa sababu ya kuweka amani na kuambia vijana after those 4 years I'm part of them. Si kusema chama ni yangu. Hapana, chama sio yangu. Chama ni ya watu.
All right.
Eh? Nijaribu kuwaendesha, kuwajulisha. Tutaweza badilisha siasa kufanya mambo yote ile nyeti kwa kuzungumuza na kwa heshima, lakini sio kwa matusi na kwa kutusiana. What is the process ya kuchaguana? Nyi wenyewe ndio mnachagua. So what do we do ndio tuweze kuchagua serikali mzuri na tuweze kusaidia hata wale wanapigana kuambia nchi hii ni nchi tutaiwacha hapa. Kenyatta alikuwa yuko, alienda. Sorry for that. Moi alikuwa yuko, alienda.
Yeah. Kibaki alikuwa
Kibaki alikuwa huko, alienda.
Ndio.
Yes.
Sasa lazima tujulize vijana, hii siasa mingi, hata kuokota pesa nyingi utaipeleka wapi? Na utajiri mkubwa kabisa wa nchi, pahali wewe utazikwa, wewe ukiwa bilionea, ukiwa nini, hata Kenyatta, hata wale walizikwa wote, it is 4 by 6.
Utaiacha hapa.
Yes.
That is where you be buried.
Yeah. Six, na tunaenda 6 feet under.
Yeah, under. And I want to ask you a question.
Yes. Yes. Yes, please.
Do you know why? Unajua kuna death certificate inapeanwa kwa hospitali na
Yes.
Ndio.
kuna burial certificate.
Yes.
Why is burial given? Why? Death certificate unapewa na nini?
Burial.
Na hospitali.
Yes.
Why are you given that?
To prove ya kwamba you are normal.
Oh, that's good.
Yes.
Okay.
Na umehitimu kuisha kuishi.
Burial certificate. Yes.
Yeah. Ndo mwisho.
Ndio mwisho hiyo.
Burial certificate.
Yes.
Why are you given?
Huh?
Burial.
Burial. Ya kukupermit uende uzike mahali.
Mahali si una shamba yako utaweza kuzika.
Ah, okay.
Sio hakuwezi kuwa unapewa ruhusa kuzika mtu kwako kwa shamba.
Ah, tell us basi Mheshimiwa Kimani Ngunjiri.
Na mimi naona nyinyi mna mambo nyeti na lakini nyinyi hamuelewi mambo, ni vijana. Wacha niwasaidie. Na hiyo mtanigonga kitu.
All right. Unataka tununue chai?
Sio chai. Hiyo nasikia mbesa hapa na nini na nini, simnichole hata.
Kwani uliishiwa Mheshimiwa Kimani Ngunjiri?
Ah, unajua sisi wote tumesota.
Rafiki yako alikuwa amekupatia kazi juzi, ama hiyo kazi ilienda na maji
Kazi gani?
Ilienda na maji.
ya Kaswa Lands.
Kazi haikuwa na mshahara, ilikuwa nangoja kuwa confirmed, lakini haikuwa confirmed.
Yes.
Let me say this.
Yes.
Yeah.
Burial certificate inapeanwa na nani? Na serikali. Why do the government interfere na mambo ya mtu ambaye amefariki ndio upewe burial certificate? The reason is this. Kisheria, sheria za Kenya zile ziko kwa katiba yetu,
Yes. Yeah.
mchanga yako hata kama ni shamba yako, pahali umenunua shamba yako, shamba yako is only 2 feet.
Yeah.
You can do what you want with 2 feet.
Very true. Very true.
Kupita hiyo 4 ndio iende 6 chini huko ni ya serikali. It's not yours.
Ah. Oh.
You need to know that.
Okay.
That's why kuna sheria. Ikionekana kuna minerals kwa shamba yako, hata kuchimba maji inapita 6 foot, 2 feet kwenda chini, lazima upewe certificate nini, license.
Ah. Yes. Yes. Yeah, very true. Very true. Yeah.
Less.
Kwa hivyo ujue utajiri yako yote na kuishia 2 feet only.
Yeah.
Any other
Hiyo ingine
Nyingine utalipia.
authority from 2 feet kwenda chini ni ya serikali.
ni ya serikali. Ah, okay. At least we know now.
So utajiri wa eka 5,000, eka 7,000, eka 10,000, you have only 2 feet.
2 feet.
Hiyo ingine ni ya serikali.
Yeah, ni ya serikali.
Na kwa hivyo hata hiyo mwili tukiweka huko inaenda na kuwa ya nani?
Inakuwa serikali.
Si serikali.
Inakuwa ya serikali. Ije ikakuwa mafuta ama ikuwe kitu kingine huko chini, ni ya serikali.
Serikali.
That's why you are given burial certificate. Kwa hiyo.
Okay. Makes sense.
So we need to know hivi tunapigania zaidi. Hakuna pahali inatupeleka, ndugu yangu.
Yes.
The best thing ni ile kitu unakula.
Ndio.
Na Mungu akupe afya mzuri.
Kweli.
Na nikwambia sasa, kama wazee kama sisi na wengine wote, tuna pembe za madawa kwa mfuko. The majority of us we have dawa tunabeba. Eh? Mara mgongo inauma, mara mkono inauma, mara kuna pressure, mara magoti inauma, pahali ulikimbia ukiwa kijana ukitafuta mbio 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 mbio, na kuangusha watu ovyo ovyo.
Magoti.
Hiyo ikifika miaka fulani inaanza kuwasha.
Ndio. Ndio.
So lakini we are forgetting all the time. We are traveling.
Yes.
We are traveling.
Yeah. We are on a journey.
Na Na itafika pahali basi itasimama, itabidi ushuke. Upende usipende. Kwa sababu siri ya kifo ni ya Mungu. Lakini mambo ingine ya kuzaliwa tunatarajia.
All right.
Kama vile mnaniuliza hiyo ingine tunatarajia. Lakini siku ya kifo, na niwakumbushe, sisi wote tumetosha kuvunwa na Mungu. Mungu anavuna mtoto wa siku moja.
Tunasemaga sisi sote ni marehemu watarajiwa.
Watarajiwa.
Yes.
Kwa hivyo ujue ile jeneza unaona hapo ukiongelea. Mimi naona huku niseme Western.
Yes.
Niwaombee, ninaona kama jeneza iko mnapigana mpaka jeneza inaanguka chini. It is very bad.
It's very sad.
Very sad, yeah.
Very, very sad.
Mtu huyo tumuzike kwa heshima.
Yeah.
Kwa sababu wakati yake imefanya nini? Na wakati unaenda kwa mazishi, hatuendi kwa siasa ama kushindana.
Imefika. Okay.
What we need to know.
Yeah.
Huyo mtu ametuita mkutano ya kutukumbusha. Ameenda na sisi mwelekeo ni gani? So that roho zetu ziwe zimefunguka kuguzwa, kujua tuko kwa safari. Lakini tunaenda kuwakisha moto hata tukizika mtu. I think it's not well. Hata wengine wanazikwa nini?
Dakika
Wanazikwa saa 10 ya usiku.
Yeah.
All these things are not important.
Kabisa.
Na ndio nashukuru hata
Rio alisema anataka kuwa cremated yeye.
Nani?
Yeah, alisema anataka kuchomwa.
Mimi naona ni bora tu chomwe, wekwe katika jagi lako. Story imeisha.
I think those are alternative where people are going now.
Yeah.
Hata tena kuwa Muislamu, I think it is also very good, isipokuwa sasa dini itaweza kuwa ni tofauti na ile ingine.
Yeah.
Lakini hii ya Waislamu naipenda kwa sababu unakufa unazikwa hapo
Hapo
Mara hiyo hiyo maliza.
hapo.
Haichukui muda.
Haichukui muda, hapo hapo unawekwa chini.
Dakika 5 zimesalia kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tunarudi Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na tutakaporudi tunazungumza kuhusiana na okay, now the probably for the party kutakuwa na presidential candidate for the party, na are you looking towards kufanya coalition na other people?
Coalition, yeah, yeah.
Manake tumeona kumeanza na miungano saizi. Dr. Fred, I mean, Dr. Matiang'i nasikia huenda ambaye amesemekana atakuwa supported na Uhuru Kenyatta, ya kwamba unajua atashirikiana na kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa.
Musyoka, wa Eugene Wamalwa.
Tuko naye Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, former member of parliament wa eneo bunge la Bahati. By the way, 2027 utarudi tena Mheshimiwa Kimani?
Nafikiri nitakuwa na final moja. Tamalizia na final moja.
Moja sure.
Moja sure, Mungu akinipa. Lakini
Yeah, eneo bunge la Bahati bado ama unaendea governor?
nisiape kwa sababu ni ya Mungu.
Yes.
Sijui ije ikawa namna gani. Kuna mvurutano kidogo kwa ground.
Yes.
Kwa watu wengi wanataka niende Senate. Na watu yangu ya constituency wana mvurutano pia, wanasema wanataka nikae constituency kwa sababu nilifanya kazi mzuri sana.
Okay.
I'm proud of that work I did.
Yeah.
So bado kuna muda nafikiria tuzungumuze, kuna mazungumzo inaendelea, but I'll buy.
Okay. So uta decide. Yeah, inaendelea. Senator Kimani Ngunjiri au itakuwa ni MP Kimani Ngunjiri?
It might. Ile Mungu atanielekesha.
Tutakuja kuzungumza hiyo wakati ambapo utafika na ukisha declare officially, wananchi wakiamua ya kwamba wamekwambia uende hapa, definitely utakuja tuweze hapa.
Yeah. Yes. Yes. Na usikue kwa hiyo group ya kunifinya finya, nataka ukue rafiki yangu.
So hii chama ambayo utakuwa una launch, are you looking towards muunde coalitions?
Coalition.
Mko na presidential candidate?
Siwezi kuongea zaidi kwa sababu najua ni chama na ina uwezo wake wa kuweza kuongelea. Mimi ni one of the members of that maybe party.
Yeah.
So I can't talk much in the media kwa sababu they must discuss and tell us where the way forward. But kwa maoni yangu zaidi, hakuna chama for now itaenda peke yake. Hatujazungumza mambo ya presidential candidate, kwa hiyo mlengo hiyo tunajaribu kupanga, lakini kuna nia, kuna nia.
Okay.
Ukiona mawingu, mvua ije ikanyesha, na pengine ije ikawa siku moja hata wewe utasaidiwa na hiyo kuweza hapo. Utaweza kutoa hapa, hutakaa hapa miaka yote.
You never know. Siwezi kaa hapa miaka yote.
Kwani nikuweza uiombee ikuwe mzuri, nikudunge nomination hii.
Definitely. Nichukue Mheshimiwa Kimani Ngunjiri.
Sasa uanze kusema wewe unajifanya unasema MCA.
Yeah, hakuna makosa.
Hakuna makosa. Kama jamaa unaona kwa sababu ya mdomo anajua kupika sana. Huyu is a good MCA. Ape kiti.
Kwa hivyo unasema MCA nafaa MCA.
Yeah, unafaa MCA hata ya juu unaweza. Si lazima hiyo. Tunaweza dunga moja MCA, mwingine tutunge Basi niwakilishe sehemu mbalimbali.
MP.
Na muweze kuongea hiyo mambo nasema ya Gen Z.
Utatupatia direct ticket, eh?
Yeah.
Sasa, itategemea vile
Ama tuenda nomination, eh?
Wewe Zuli usichome tukakosa hii kitu bwana.
Ama unataka kutusubject kwa nomination?
Well, no, mimi yangu ni direct.
Si tunajua party leader, tuna party leader ni rafiki yetu. Mbona asitupatie direct ticket?
Ukijua, kama sasa hapa najaribu kuweka kudunga dunga na tumatuma, sioni kitu inaingia hiyo. Sasa lazima nipake mafuta na mimi nijue. Nitakuangaliaje?
Hapana bana.
Scratch my back.
I scratch your back.
Hapana bana. Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, wewe ndo uko sawa Mheshimiwa Kimani. Hata mimi naangalia angalia hapa sioni.
No, sasa wewe nasema hiyo unatangaza hiyo. Mimi nachukua simu nafanya ta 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 ta. Naangaliwa naambiwa it's unfortunate.
It's sufficient.
Atajaribu tena.
Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, zaidi ya Wakenya milioni 3 wanakusikiliza asubuhi ya leo. Tumalizie.
Yes, nashukuru sana. Ningesema wana Kenya, ya kwanza, first priority, peace.
Peace, Amani.
Ikuwe hapo. Peace. Election ambayo tunaenda, tusizungumuze sana hii vita iko mazungumzo makubwa sana. Tuangalie mambo nyeti ambayo tutaweza kufanya. Unajua tukiweka siasa sana, watu wengi hata wanawacha kazi, wanakosa hope ya kazi, wanaingia kwa siasa.
Very true.
Siasa bado iko mbali. 2 years is too far.
Very true.
Let's have peace, let's talk to each other. Tunongonezane sisi wenyewe kwa wenyewe, tuone itakuwa namna gani. Sasa kama nyinyi mniongelesha hivi hivi, nione kama nomination pengine yawezekana. Namna hiyo mambo ni kuzungumza.
Mambo ni kuzungumza.
Pole pole tu.
Kabisa.
Unajua hata tukitongoza wakati unataka msichana.
Si lazima unamwongelesha tu.
Ukiambiwa urudi saa 5 ya usiku, Na ukae hapo kwa barabara usipige mlango hodi.
Unarudi hiyo saa 5.
Unakaa tu.
Unangoja tu.
Kamasi inamwagika kwa sababu ya baridi, lakini Unangoja tu mpaka ufanye nini?
Unangoja tu.
Okay.
Tuvumilie wana Kenya. This thing country is good. Tuweke amani. It's a good country.
Peace is everything.
Na pia tuandamane sasa na mambo ya kulima. Kaa hii naona jua inakuja, it's time for. Unajua hii wakati siasa ilikuwa mbaya sana. Kama tungekosa chakula, Mungu naye ana mambo yake. Akatupa mvua tukapata chakula. Nchi nyingi ilipata chakula. Kama hatungepata chakula na ile shida tulikuwa naye, tungepigana, tungeuana, tukitafuta chakula. But God help us. Kila mtu avute jembe, tuende tukafanye nini?
Twende kazi.
Tuende tukafanye kazi.
Alright, tumekuwa naye ndani ya bunge la maisha Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, former member of parliament eneo bunge la Bahati, saying 2027 God willing, wananchi wakisema ni Senate, Senator Nakuru katika kaunti ya Nakuru atakuwa Kimani Ngunjiri, wakisema ni member of parliament anasema I'm going for the seat. So we wish you all the best wakati ambapo
Nikitangaza utaanza kusema upcoming.
Incoming ama upcoming? Incoming.
Incoming.
Incoming. Yeah, ukitangaza utakuja hapa tuzungumze what you're planning to do kwa wananchi wa Nakuru.
Lakini nashukuru kwa kuniita.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana, karibu
Every time. Wewe ni mzee wetu, mzee wa busara sana.
Mzee makamu.
Always hutaki kuzeeka?
Mimi nizeeke nivunwe.